Karibu Lily Anapika. Leo tutajifunza maua tofauti ambayo yanatokana na hii nozzle ya 2D katika kupamba keki. Kwanza, hatua ya kwanza ni tutaweka nozzle yetu kwenye piping bag ili kuweza kuweka buttercream na kuanza kupamba keki. Kwa ukishaweka nozzle yako, utatumia kitu chenye ncha kali ili kuweza kukata hiyo sehemu ya mfuko ya mbele. Hakikisha nozzle umeibana vizuri kabla hujakata ili kuepusha buttercream kupita pembeni. Kwa hiyo ukishaweka, chukua glasi ndefu, alafu weka humo mfuko wako nozzle ikiwa kwa chini, na uanze kuweka buttercream yako. Mimi napenda kutumia njia hii kwa sababu huwa kwangu ni rahisi na inaniepusha kuchafua mikono kabla sijaanza kazi. Kwa hiyo utaweka buttercream yako, alafu utainua mfuko na hakikisha unaisogeza. Mara nyingi mfuko unakuwaga unaingia hewa, kwa hiyo hakikisha buttercream yako unaisogeza vizuri. Alafu baada ya hapo utachukua upande wa juu utavilingisha kwenye hiki kidole kikubwa, na hivi vidole vingine vitashika upande wa chini ambao ndio utakuwa unasaidia kusukuma buttercream. Kwa hiyo ya kwanza tutakayotumia ni tunaita nyota ndogo, ambapo nozo yako inashika chini kwenye board alafu unabinya ili buttercream itoke. Kwa hiyo unabinya ikiwa chini, ikiwa imeshika bodi yako. Alafu ua la pili ni unaweza kaita mti wa Christmas, ambapo utaweka chini alafu utaanza kuinua kwa juu. Utabinya, buttercream itatoka, alafu wakati unaileta kwa juu utakuwa kama unatikisa tikisa mkono. Kwa hiyo utaweka, alafu kishaanza kutoa unaipandisha juu, lakini usiitoe kwa nguvu. Okay? Unaona, unaweka alafu unaipandisha kwa juu, alafu unaachia. Unaweka chini, alafu ikianza kutoka unaipandisha juu, alafu unaachia. Ua lingine ambalo unaweza kutumia kutokana na hii nozo ni rose ya chini, rose iliyolala, ambapo utazungusha. Tufanye kwa hapa. Utazungusha nozo yako kama hivi mara ya kwanza bila kuachia, mara ya pili alafu unatoa. Yaani usizungushe zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo utazungusha mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili ambao hujafika mwisho unatoa. Ya tatu ni rose ya juu, au unaweza ukaita koni, kwamba badala kuiacha chini lile ua lako la rose unalipandisha juu. Kwa hiyo kisha ukifika juu itakuwa ina muundo kama wa ice cream au koni. Okay? Kwa hiyo utazungusha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, alafu unaachia. Usiitoe kwa nguvu, na unapokuwa unaizungusha usiachie. Yaani usiachie ile buttercream yako. Ua lingine ni hili hapa, mimi napenda kulita zigzag. Hii ni boda ambayo unaweza kutumia chini kwenye keki au hata juu kwenye keki. Ni ubunifu wako tu. Alafu ua linalofuata ni koni ya pembeni, kwamba unaweka unatikisa alafu unaachia kama unavyofanya, unaweka unatikisa alafu unaachia. Kutumia hizi nozo ni rahisi, lakini kikubwa ambacho natakiwa ukumbuke ni kwamba lazima uwe unafanya practice kila wakati. Boda nyingine ni hii ya kuvuta ndogo. Ile ilikuwa ni ya moja kwa moja, hii nyingine ni ya pembeni. Kwa hiyo unabinya unaachia, hazikutani, unabinya unaachia. Hii boda unaweza ukaitumia juu ya keki, lakini kama nilivyokuambia ni ubunifu wako wakati unapokuwa unapamba keki yako. Lakini kikubwa kumbuka kufanya mazoezi mara kwa mara. Boda nyingine ni hii ambapo unakuwa unazungusha. Hii mara nyingi Utaiona juu ya keki, sometimes pia unaweza ukaiona chini ya keki. Hii ni rahisi kufanya. Na boda inayofuata hii tulishaifanya mwanzo ni ile ya koni. Kwa hiyo endelea kufanya mazoezi, kupractice kila wakati, kwa sababu unaweza ukafanya mara ya kwanza ukakosea, lakini usikate tamaa, endelea tena, endelea tena. Tunajifunza kila siku, na tunapokuwa tunakosea ndio tunakuwa tunajifunza kwamba nimefanya hivi, akikwenda sawa, basi safari hii nifanye hivi. Jaribu alafu utanipa mrejesho.